Anasema ndoto kubwa ni ile ambayo inakunyima usingizi, sio ile ambayo unaiota ukilala. Hayo si maneno yangu, hayo ni maneno ya Jasiri Mwongoza Njia Ruge Mutahaba. Hivi juzi tu tulikuwa tukiadhimisha siku miaka kadhaa ya tangu kuondoka kwake duniani. Isikupe shida hiyo, ni ufutio umeanguka hapa. Lakini leo niko na ndugu yangu Nathan Poul, the Hot Dreamer CEO, na tutazungumza mengi na hata nimekuwekea hapa katika ubao huu The Hot Dream, na nimeanza kusema hapa kuzungumza kuhusu ndoto. Nathan Poul, kwanza nikupe hongera sana kuhusu brand yako ya Hot Dream, na inafanya vizuri, naona maeneo mbalimbali, na hisi ni mimi tu sijavaa nchi nzima ila nikiona pisi zimepostiwa ngapi ngapi na kupigia hesabu mkoko uko ngapi. Hongera sana ndugu yangu.
Asante sana.
Mtazamaji angependa na msikilizaji ambaye anakusikiliza hivi sasa amekuwa excited kuhusiana na Hot Dream. Hot Dream ni nini? Na kabla hujaenda kuisema uanze kwa kujitambulisha kiundani zaidi.
Hello, mambo vipi? Naitwa Nathan Poul Steve, ni CEO wa Hot Dream na pia ni CEO wa Mkemia Cleaning and Servicing, tukiwa Dar es Salaam, lakini saizi ni worldwide, popote pale ulipo tupo. Napatikana Instagram na Twitter kwa jina la Nathan Poul Steve.
Sasa vipi kuhusiana na Hot Dream? Ilikujaje au ni ukaamua kuja na Hot Dream?
Ninapenda kumnukuu mwanafalsafa mmoja aliwahi kusema kwamba ndoto ni ndoto siku zote inakunyima usingizi, ambayo hiyo ilitokana na quotation baada ya Ruge Mutahaba kuichukua kwa yule mwanafalsafa.
Ndio.
Akawa anasema kwamba mtu mwenye ndoto halali na mwenye maono hafi. Sasa kwa kuwa mtu mwenye ndoto halali, mwenye maono hafi, ndio nikapata neno la Hot Dream. Nina dream nyingi ambazo nina haja kuitimiza, kwamba the one day, sio kwamba you don't need introduction kwamba Nathan Poul ni nani, ila tu nitakapotaja jina langu halitahitaji introduction.
Yeah.
Kwa ni dream moja nilionayo, kwa nina kiu na haja, na ndio maana nikawa na Hot Dream kwamba zinaninyima usingizi, nashindwa kwamba ni siku gani nitazifikisha.
Ndio.
Kwa I need, yani mtu akitaja tu jina langu sitaji introduction, ajue tu huyu ni nani.
Ndio, ndio.
Kama unavyosikia Diamond Platnumz, utauliza ni nani?
Ni sawa sawa. Ni Nasib Abdul. Sawa Nathan, lakini ungeweza kuishi na ndoto hiyo wewe mwenyewe na ukaanza michakato ya kuitekeleza. Kwa nini umeamua kuambukiza watu wengine kupitia t-shirt yako, t-shirt zako, na sasa hivi naona pia mpaka cap. Si ajabu kaja pia na viatu.
Moja nachokiamini, falsafa yangu nayoiamini ni kwamba sadaka njema ni kuikomboa jamii. Hata kama uwe na pesa kiasi gani, ila ukiwa hujaikomboa jamii, hiyo sio sadaka. Sadaka njema ni kuikomboa jamii. Kwa kuwa nina kiu, nina haja, mimi ni youth advocate.
Yeah.
Kwa kuwa ni youth advocate, nina haja kuwa motivate vijana wote Tanzania na nje ya Tanzania, na ndio maana nikaona ili kuwa inspiration na kumotivate nije na t-shirt. Kwa huu ni ujumbe, nikivaa t-shirt Hot Dream, anayesoma anakuwa na motivate, anayevaa nakuwa nimemotivate. Kwa ni brand business ambayo ipo ndani ya inspiration.
Sawa sawa. Watu kweli wanahitaji inspiration. Watu pia wamekuwa wakikata tamaa. Ndio. Kwa nini mpaka sasa hivi unaendelea? Hakuna namna ambavyo inakukwamisha na unaona kwamba niachane na kusambaza ujumbe wangu wa Hot Dream?
Kwa kweli hakuna kinachonikwamisha. Changamoto inayokuja, mahitaji ni mengi, investment ni ndogo, kwa sababu mpaka saizi ninavyokuambia napata ni oda nyingi kuzidi investment niliyoiweka.
Ndio.
Kwa hiyo mahitaji ni makubwa, sijaona changamoto ya kunikwamisha, ila mwanzo ndio nilikuwa nakatishwa tamaa.
Ndio.
Kuna brandi kubwa Tanzania, wewe nani anayekujua, utauza wapi t-shirt?
Ndio.
Lakini nashukuru mapokezi ni makubwa sana ndani na nje ya nchi.
Ndio. Kitu gani ambacho unaweza kumshauri mtu yote ambaye anafikiria kuanzisha brand yake kama hivyo Hot Dream, na mtu mwingine anaweza kuwa na ndoto ya kuanzisha brand ya kuwagusa watu wengine kama ambavyo wewe umesimama?
Nipende kumwambia unapoanzisha brand, hakikisha brand yako isilete category yoyote, ikaleta udini ama ukawa ukabila. Leta brand ambayo itavaliwa na mtu yoyote. Hot Dream wanavaa shehe, Hot Dream wanavaa mchungaji, Hot Dream wanavaa Rastafari, Hot Dream wanavaa mvuta bangi, Hot Dream wanavaa kokote, hata profesa anaweza kuivaa.
Wavuta bangi nao ni group linalojitegemea.
Ni Hot Dream, eneo ni grupu linalojitegemea.
Nathan, na kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, ni kuhamisha sasa kutoka Hot Lete mahali pengine ambapo pia umekuwa ukijihusisha. Naona umekuwa ukizungumzia sana mambo mbalimbali yanayotokea Sumbawanga ikiwemo swala la VETA. Kwa nini unafikiri kwamba ni muhimu sana kuwa na VETA kule Sumbawanga au mahali pengine popote hapa nchini Tanzania?
Sumbawanga VETA mahitaji yake ni makubwa, maana miaka yote tunategemea VETA ya kanisa Katoliki pale Katandala. Ile ni ndogo, mahitaji ya watu ni wakubwa. Watu tunahitaji waende VETA ni wengi kuliko unavyofikiria, kwa sababu elimu ya VETA ni practical, ukiisoma unaenda kuifanya mtaani. Ni tofauti na yule anaenda kumsoma Kinjekitile Ngwale.
Ndio.
Kinjekitile Ngwale anakujaje kusaidia kuipata pesa mtaani? Kwa tunakalilishwa ambavyo haviwezi kutusaidia. Ila ukitoka na ufundi umeme, wewe ni fundi garage pale wa magari, ukitoka ukiingia mtaani utatengeneza gari, utapata hela, utainua uchumi wa mkoa, utainua uchumi wa jimbo.
Ndio.
Ni tofauti na kwenda kusoma kishazi huru na kishazi tegemezi.
Ndio.
Kishazi tegemezi kinakupa pesa vipi mtaani?
Sawa, lakini umezungumzia Kinjekitile Ngwale na historia inatukumbusha tulikotoka. Lakini nirudi kwenye VETA Bwana Nasa. Unajua watu wengi wamekuwa wakifikiri kwamba watu wanaokwenda VETA ni kama vile umepoteza. Una lipi la kuzungumzia hivi? Yaani mtu akishindwa sana ndo anaweza kwenda VETA?
Hapana, sio kwamba mtu aliyeshindwa. Tunao ushuhuda na nao watu wangu wa karibu ambao ni graduate, wengine ni social worker, wengine ni political science, ka graduate bachelor ya hiyo. Baada ya graduate bachelor ameingia kwa VETA.
Ndio.
Na dada mmoja ameenda kusoma ushonaji, saizi kwa kuwa ni social worker kafungua chuo chake cha kufundisha ushonaji. Amepractice ile degree yake kwa kwenda tena VETA kuongeza ujuzi mwingine.
Ndio, ndio.
Nina rafiki yangu mwingine tumesoma naye pale UDSM.
Ndio.
Amesoma political science, katoka kaenda VETA kusoma driving. Saizi ukimwambia anakuambia na maono ya kufungua chuo changu cha kufundisha udereva. Kwa hiyo sio kupoteza, ni kuongeza ujuzi ambao ni practical katika jamii ya sasa.
Ndio. Ndio.
Jamii ya sasa inataka practical kuliko theory.
Ndio, ndio. Sasa nataka maana Nasa unajua unaeleza vitu vingi sana. Sasa ninakwenda kukuuliza maswali, kila swali nitakalokuuliza ujibu neno hili moja. Kule Sumbawanga una ndoto za kugombea ubunge?
Ndio
Kwa nini unataka kugombea?
nahitaji kuwapa maendeleo.
Umejibu maneno mengi. Neno moja tu. Unafanyaje? Una kitu gani ambacho kinakusukuma?
Kufanya maendeleo.
Na labda changamoto gani kubwa ambayo ipo kule Sumbawanga?
Sijaona viongozi wenye maono na kiu ya maendeleo katika
Unajibu maneno mengi. Hujaona? Unajua Nasa ni watu wamekuwa wakilalamika sana juu ya wanasiasa, akiuliza kitu kidogo anaongea maneno mengi.
Ndio.
Asante sana kwa muda wako Bwana Nathan. Labda kuna kitu ambacho ungependa kukimalizia nikiwa naenda kufunga.
Vijana wenzangu, nipende kuambia tusikate tamaa. Tupo kitu ambacho vijana wengi umegraduate unakata tamaa. Ni bora ufanye kazi zinazoonekana zisizo za maana, ila usikuliko kuwa ombaomba. Fanya kazi, tujitahidi, jishughulishe kokote. Uzuri wa Mungu anaweza akakunyima ndizi moja mchana, usiku akakupa mkungu wa ndizi. Kwa Mungu bado ana haja na yeye sisi kutimiza ndoto zetu. Ndio maana nimekuja na Hot Dream, tutimize ndoto zetu wote.
Ndio, ndio. Asante sana Nasani. Mungu anaweza kukunyima ndizi moja mchana na akakupa usiku mkungu wa ndizi ukala mpaka ukavimbewa. Kikubwa amesema tuendelee kupigania ndoto sisi kama vijana. Mpaka hapo mimi sina la ziada. Na furaha kubwa kuungana nawe. Karibu The Walking Bridge. Mimi ni Said Ramadhani.